Kiufupi ni kwamba maandalizi yote ya kucheza mchezo na Prisons yako vizuri. Najua, naelewa, nafahamu tunacheza na timu nzuri yenye technical bench nzuri yenye asili ya ushindani. Kwa kujua hilo na kufahamu hivyo na kutambua hivyo, tumejiandaa vilivyo kushindana nao kesho.
Karibuni kwa maswali.
Hili jambo naomba niliweke wazi kidogo. Hii ni ligi ya NBC Premier League, ndivyo? Kwa hiyo wote waliomo mule ni washindani. Kwa hiyo futa kwanza, kuna mechi nyepesi? Hakuna mechi nyepesi. Ikisha kuwa ni mechi ya mashindano, wale wamevaa jezi zingine, nyinyi mmevaa jezi yenu nyingine, mmeingia pale na wale wasimamia sheria 17 wapo, basi hayo ni mashindano. Na moja kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu Prisons kwamba ni washindani wenzetu au kwenye ligi, timu nzuri, washindani. Kwa hiyo kwa kulijua hilo na kufahamu hivyo, kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu shindani kama hiyo yako vizuri na naendelea vizuri. Inshallah kwa uwezo wa Allah, kesho tuwaombee hawa vijana leo walale salama, waamke salama, na kesho tukashindane. Kubwa ni kwamba nao pia wakatimiza wajibu wao.
Swali.
Pia wale majeruhi, lakini wote wako salama, tuendelee nao vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho wale ambao watakabahatika kuvaa gwanda la Simba kuwakilisha Simba tuwaombe tu, lakini kwa ujumla wake vijana wote wako vizuri na wako tayari kesho kuiwakilisha Simba. Mchezaji akishasajiliwa na Simba ni mchezaji wa Simba, na kazi yake kubwa iliyomfanya akasajiliwa na Simba ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo wakati wowote anaweza akatumika kwa sababu tayari ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo kutumika kwake itakuwa ajabu sana. Ni mchezaji wa Simba, mchezaji wa Simba na kwa hiyo yuko tayari kutumikia Simba. Ni kwenda kucheza kwa ushindani. Kwa ushindani kwa maana kwamba kutafuta matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndilo kubwa. Nimeshasema, nimeshazungumza, hakuna timu dhaifu, hakuna timu nyepesi. Timu zote za Premier League ni nzuri na za ushindani, na ligi hii ni ngumu na watu ni washindani. Nishazungumza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu yenye ushindani, na kwa kujua hilo na kufahamu hivyo tumejiandaa vizuri na ushindani huo. Kwa hiyo tuko tayari kesho kwenda kushindana na Prisons.